Mheshimiwa Wainaina, sio huyu Wainaina, huyu mwingine ni Wainaina mwenzake. Sijui kama huyu aliomba kule jina akaleta hapa, lakini utatuambia hii mwenye kuombaomba. Haya, karibu Mheshimiwa Wainaina.
Asante sana. Asante sana kiongozi, mjumbe wa Kapseret, waziri na viongozi wote ambao tuko hapa, wamama kwa wazee, Bwana asifiwe. Bwana, kwa majina mimi naitwa Njoroge Wainaina, na tukisikia hata ndugu yetu chokozwa, tulimtuma hapa wakiwa wengi na wanakaa kwa imani, na sisi tunaombea muendelee kukaa na hiyo imani. Kieni ni jirani ya Mathira, twakanĩtio nĩ rũĩ, mto tu ndio unatuweka kando. Na sisi nimekuja hapa ndio nijiunge na shauri. Kenya ni moja, jamii ya Kenya ni kitu moja. Na sisi tukiwa pale Kieni tuko na maamuzi yetu ambao tumefanya. Tukiangalia jirani ni kitu gani tulifanya naye miaka 2, haki ya Mungu alikuja dansi mbili, gogoyo igere tu, gogoyo ile dansi ya gogoyo mbili peke yake ndio alikuja Kieni. Lakini Oscar ametoka hapa Kapseret, amekuja, tumekuwa na empowerment wiki kama mbili imeisha. Sasa jirani ambaye hamsaidiani na rafiki ambaye ni wa mbali mnasaidiana, nani ambaye utamwamini? Si ni yule mnasaidiana. Kwa hivyo mimi ni mtu wa kusaidiana na Oscar, mimi ni mtu wa kusapoti rais. Na niambie rafiki yangu kutoka Mathira, sisi pahali tumefika sasa, sisi ni wazee, tusionyeshe tabia baya kwa vijana wetu, kwa matamshi, kwa matendo, tuwe ni watu wa busara. Neno ikitoa kwa kinywa yako ikiwe ni jambo, ni neno linaweza lete uwiano katika nchi yetu ya Kenya. Jamani, mimi ni mzee na bibi na watoto. Kama wiki mbili jamaa amesema mtu yote anasalimia Ruto kutoka jamii ya Mount Kenya, ati hatuja tairi. Hiyo kweli tuko sawa sawa. Kwa hivyo kitu nimefanya, nimeambia Wainaina tuende hapa nyuma ya hema, nikamwonyesha mimi nimekatwa sawa sawa. Nimekatwa sawa sawa. Kwa hivyo mtu akusema sijatairi, shauri hata nina cheki mkono ya Ruto, ai mimi namwambia hapo bwana, umenoa kidogo, umenoa kiasi. Na hiyo sio tabia, sio maneno ya kuambia watoto na vijana wetu. Watoto wetu wameolewa na Wakalenjin, wameolewa na Luo, wameolewa Waluo, wameolewa kwetu. Jamii ya Kenya sasa imekuwa ni moja, si mbili, ni moja. Leo pisa kuwa na maneno mengi, wacha nimalizie hapo, lakini nitoe mfano mmoja. Katika nchi yetu jirani hapa ya South Sudan, kulikuwa na naibu wa rais kule alikuwa anaitwa Riek Machar. Riek Machar alilete fujo nyingi sana katika jumba, watu wakafa maelfu kwa maelfu. Kisha
Kutoka kwa Mheshimiwa Wainaina ambaye ni namesake yule wa mwingine, ametupatia mjumbe kutoka Rift Valley. Huyu mtu amekaa na sisi.